Tuelekee kwenye kaunti ya Nakuru. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi kwa mara nyingine anadaiwa kukaidi amri ya mahakama iliyomtaka kuhakikisha kwamba maafisa wa kaunti katika hospitali ya Nakuru War Memorial wanaondoka hospitalini hiyo ili kuruhusu wafanyakazi kurejea shughuli zao za kawaida. Jaji Millicent Ondenyi alimtaka Ndanyi kuhakikisha kwamba shughuli za kawaida zinarejelewa kufikia saa 5 mchana hii leo. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi yuko hospitalini humo kufuatilia hali ilivyo. Sarmoi, wanasema nini kule?
Wafanyikazi walipowasili katika kituo hiki cha afya asubuhi kutarajia kuingia katika maofisi zao kufanya kazi, hawakuweza kuruhusiwa kuingia ndani ya kituo hicho, ilhali tumeweza kuangalia maafisa wanaolinda lango hili, yani maafisa wa kaunti wanaolinda lango hili wakifunga lango lenyewe kwa kufuli ili kuzuia yeyote ambaye anatakiwa ama anajaribu kuingia katika eneo hili. Hapo baadaye tulimwangalia afisa wa mahakama aliyekuwa anawakilisha agizo hilo kutoka lililotolewa hii leo na mahakama, likitaka tu kamanda wa polisi aweze kutii agizo lililotolewa hapo awali. Na kumbuka leo mahakamani mawakili wa serikali waliweza kusema kwamba kamanda wa polisi Samuel Ndanyi ameweza kutii agizo hilo la mahakama, ila wafanyikazi hawa ndio wamesusia kuwasili hapa kazini. Lakini hali haijakuwa hivyo jinsi tulivyoona katika eneo hili. Hapo jana mwenzangu George Kieru aliweza kuandaa taarifa ya historia ya mzozo wa umiliki wa ardhi hii ya ekari 25 ambayo ni kati ya kampuni ya War Memorial Hospital Limited na kaunti hii ya Nakuru. Aliweza kuandaa taarifa hii.
Hospitali ya Nakuru War Memorial ilihudumu kwa urahisi kwa zaidi ya karne moja hadi Oktoba mwaka wa 2023 wakati huduma zilitatizika katika kituo hicho baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kuchukua usukani kufuatia madai ya kuwa na leseni gushi ya nyongeza ya kukodisha. Katika notisi iliyotolewa na kaunti ya Nakuru tarehe 27 Oktoba, kaunti hiyo ilieleza kuchukua uongozi wa hospitali hiyo kufuatia kutupiliwa mbali kwa leseni ya kukodisha ardhi hiyo kwa miaka 50 zaidi iliyochapishwa katika notisi ya serikali tarehe 19 Mei mwaka wa 2023.
That had been given.
Kulingana na katibu wa kaunti Daktari Samuel Mwaura, usimamizi wa hospitali hiyo ulipaswa kuongeza muda wa kukodisha ardhi hiyo mwaka wa 2019, ila kaunti ya Nakuru ilikataa kwa kuwa ardhi hiyo ilifaa kusalia kuwa ya umma.
So all these other rumors that at one time it was owned by the government, it has never, in fact, we are in court and we have told them to bring the slightest evidence of ownership by the government. They have none.
Kufuatia hatua hiyo ya kaunti ya Nakuru kuchukua uongozi wa hospitali hiyo mwaka jana, mahakama ya Nakuru ilitoa maamuzi Oktoba tarehe 31 ikitaka kaunti kutojihusisha na utendakazi wa hospitali hiyo hadi kesi isikizwe na kuamuliwa baada ya usimamizi wa hospitali hiyo kuelekea mahakamani. Utendakazi ulirejea kama kawaida yake, ila Januari tarehe 20 mwaka huu wakurugenzi wawili wa hospitali hiyo pamoja na watu wengine watatu walikamatwa na maafisa wa ujasusi.
By law, the county government is required to give an okay before any lease is extended or renewed, because public interest takes precedence over private interest. And in the perusal of our document, we saw that there was an attempt to do an application which was declined. And later, and we did supply the media with those documents, it emerged that they had some documents. I think if you went through them, you saw they had issues. And therefore, our complaint was purely based on evaluation and assessment of the documents that were in our custody.
Baadaye watano hao walifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa 12 yanayohusiana na kugushi mchakato wa kuongeza muda wa kukodisha ardhi hiyo. Usiku wa kuamkia Jumanne ya tarehe 23, kaunti ya Nakuru ilichukua usimamizi wa hospitali hiyo kwa nguvu licha ya amri ya Oktoba mwaka jana ikionya hatua hiyo. Wasimamizi wa hospitali hiyo walielekea mahakamani kulalamikia hatua hiyo, ambapo amri nyingine ilitolewa ikimtaka kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru kusimamia maafisa wa kaunti kuondoka katika kituo hicho, na kaunti ikaonywa tena dhidi ya kuingilia uongozi wa hospitali hiyo. Tarehe 26 Januari kulipotajwa kesi hiyo, kamanda wa polisi pia alitakiwa kusimamia kuondoka kwa maafisa hao, au kufika mahakamani kuelezea sababu za kukosa kutekeleza amri ya mahakama.
Hivi sasa tunarejea mahakamani kuweza kupata maelekezo zaidi kuhusiana na hali ya sitofahamu inayoendelea kuhusiana na mzozo huu, na tuwajuza wanahabari wetu, watazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye.